Yeah, of course ukiangalia Pacome, Maxi kwa sasa sio wachezaji ambao wanaweza kuisaidia Yanga kwenye zile mechi ambazo ni ngumu. Ni wachezaji ambao wanaonekana wana uwezo wa kuisaidia Yanga kwenye zile mechi ambazo ni nyepesi, na ndio maana kwenye ile michezo ambayo ni migumu hawajaweza kufanya vizuri. Kama ingekuwa ni wachezaji wazuri wa daraja la juu ambao wana uwezo wa kucheza vizuri kwenye mchezo wowote, kuna mechi ambazo tungewaona wakifanya vizuri bila kwa sababu ya ubora wao. Lakini once Yanga wanakutana na timu ambazo ni ngumu, bado Yanga haina wachezaji wazuri ambao wanaweza kwenda kuibeba timu kwenye mashindano makubwa. Mfano tunaenda kwenye hatua ya makundi sasa hivi. Tukienda kwenye hatua ya makundi ndo watu watakuja kuona hiki ninachokizungumza. Kuwa na wachezaji wengi tu kwenye timu ambao wanaonekana ni wazuri kwenye macho za watu, kwenye macho ya watu, haikupi wewe assurance ya kuamini kwamba umemaliza kila kitu. Changamoto kubwa ambayo ilionekana kwenye mchezo wa Yanga na Ihefu ni timu kukosa ubunifu wa kutengeneza nafasi. Timu ilikuwa inaonekana kuwa na ugumu kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Wachezaji ambao walianza nao mwalimu walikuwa wanaonekana hawawezi kutengeneza nafasi nzuri ambazo zinawapa urahisi washambuliaji kwenda kufunga, kitu ambacho kimesababisha safu ya ulinzi ya Ihefu ikiwa inacheza vizuri sana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Hata goli ambalo Yanga amekuja kufunga ni goli ambalo ni open play, ni goli zuri kwa sababu limetengenezwa kwenye open play, lakini Yanga ile speed ambayo walianza nao ndio ambayo iliwapa ule urahisi, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo Ihefu walikuwa wanaendelea kuzoea na kuona namna gani ambavyo wanaweza kucheza vizuri mechi yao. Na of course muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo Ihefu walikuwa wanazidi kuchanganya zaidi na walikuwa wanaendelea kuwa kwenye morali ambayo walianza nao kwenye kipindi cha kwanza so far. Kwa hiyo moja ya changamoto kubwa ambayo Yanga walikuwa nayo kwenye mchezo dhidi ya Ihefu ilikuwa ni timu kukosa ubunifu, na ni kitu ambacho kimeanza kuwasumbua kwenye mchezo pia dhidi ya Namungo. Timu haiwezi kutengeneza nafasi pale ambapo inakutana na timu ambayo inazuia vizuri, kitu ambacho kimekuwa ni shida kubwa sana kwa Young Africans. Msimu uliopita walikuwa na hiyo changamoto, wanapokutana na timu ambayo inazuia sana walikuwa wanashindwa kutengeneza nafasi. Msimu huu amekuja pia Miguel Angel Gamondi, bado amekuwa na shida hiyo hiyo. Timu wakikutana na timu ambayo inazuia wameshindwa kutengeneza nafasi, kitu ambacho kitakuja kuwasumbua zaidi kwenye mchezo unaopita, kwenye michezo inayofuata. Ingawa ukiangalia kwa namna ambavyo Yanga wanacheza, bado huoni kama Gamondi ana uwezo wa kuifanya Yanga kuwa nyepesi inavyomshambulia mpinzani ambaye anazuia sana. Timu inaonekana kuwa na viungo wagumu sana ambao bado creativity wise imekuwa ni ndogo sana kwa mchezaji mmoja mmoja. Nilitegemea ujio wa Pacome Zouzoua kwenye kikosi cha Young Africans ungekuwa na ni suluhisho la kupata kiungo ambaye ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho elekezi kwa washambuliaji waweze kufunga kirahisi, lakini pia na yeye anaonekana kufanya vizuri kwenye mechi zile za kawaida. Anapokutana na timu ambazo zinazuia sana, bado Pacome amekuwa hana msaada kwenye kikosi cha Young Africans. The same kwa Maxi Mpia Nzengeli, amefanya vizuri kwenye mechi dhidi ya JKT, amefanya vizuri kwenye mechi dhidi ya KMC, timu ambazo zina wachezaji wa kawaida, timu ambazo zina wachezaji wa average, lakini baada ya kukutana na timu ambazo zina wachezaji wazuri ambao wanazuia vizuri, bado ameshindwa kuwa na msaada kwenye timu. Maanake ukiangalia sajili ambazo Young Africans wamezifanya kwenye eneo la kiungo kwa msimu huu, bado wamesajili wachezaji ambao hawajaweza kutatua tatizo ambalo walikuwa nalo msimu uliopita, especially kwenye eneo la kiungo, kwa sababu Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki bado hawana ubunifu wa kutengeneza nafasi pale ambapo anakutana na timu ambazo zinazuia sana. Sasa ukiwa na wachezaji wa aina hii, manake watakusaidia kwenye zile mechi nyepesi, na ndio kitu ambacho kimetokea kwa Young Africans. Kwenye mechi nyepesi wamefanya vizuri, lakini watakapokutana na timu ambazo ni ngumu, hawa wachezaji hawawezi kukusaidia. Ndio kitu ambacho kimeonekana kwenye mchezo dhidi ya Namungo. Hawa wachezaji wote hakuna Maxi Nzengeli, Aziz Ki, Pacome, hakuna mchezaji ambaye kwa na msaada mkubwa kwenye mchezo pia dhidi ya Ihefu, ukiacha goli ambalo amekuja kulifunga Pacome Zouzoua, lakini angalia performance nzima kuanzia dakika ya kwanza mpaka kwa muda wote ambao amecheza bado hakuwa na msaada, ukiacha goli moja ambalo amekuja kulifunga. Kwa hiyo hii changamoto ambayo ipo kwenye kikosi cha Young Africans ni changamoto ya muda mrefu, lakini bado wamefanya mabadiliko ambayo yameshindwa kuwa na faida kwenye michezo mingine inayokuja. Pengine mwalimu kwa sababu ana muda wa kuendelea kuiandaa timu anaweza akatatua tatizo kwenye michezo mingine inayokuja. Yanga is a timu inaweza kuwa na ushindani kwenye hizi timu za kawaida, lakini kwenye hizi timu ambazo zinaonekana kuwa na wachezaji bora bado Yanga hawezi kuwa na ule ushindani ambao tuko nautegemea. Unajua Yanga ina wachezaji wazuri, Lakini ina wachezaji ambao hawana ubunifu na ndio maana wanapata shida kwenye michezo mikubwa. Angalia mchezo against Simba kwenye ngao ya jamii, mechi dhidi ya Namungo kwenye ligi, mechi ya dhidi ya Ihefu kwenye ligi ni mfano tosha wa hiki ambacho ninakizungumza. Ukishakuwa na timu nzuri, ukishakuwa na wachezaji wazuri ambao wana ubunifu, ni rahisi kuifunga mechi, kushinda kwenye mchezo wowote ule bila kujali kwamba mpinzani ana ubora kiasi gani. Lakini unavyokuwa na wachezaji ambao hawana ubunifu, kuna mechi ambazo huwezi kushinda, especially zile ambazo unakutana na timu ambazo zina wachezaji wazuri. Na ndio maana Yanga kwenye hizi mechi dhidi ya Namungo, Ihefu na Simba hawajafanikiwa kupata matokeo. Lakini mechi dhidi ya KMC, mechi dhidi ya JKT wamepata matokeo kwa sababu KMC pamoja na JKT quality yao ukikompare na Young Africans ni vitu viwili tofauti. Na maana mchezaji tu hahitaji kuwa na ubunifu mkubwa ili kwenda kufunga goli. Anahitaji tu ule utashi tu kwamba hapa anajiongoza ni shuti kwenda golini, anashuti. Na ndio maana hata magoli ambayo alikuwa anafunga sio yale magoli ambayo unasema sasa ili goli kuna ubora wa mchezaji binafsi, ila ulikuwa unaona makosa ndio ya wapinzani ndio ambao yalitawala na kuwapa nafasi Yanga kwenda kufunga magoli. Kwa hiyo tunakoenda mbele tunaenda na Yanga ikiwa na wachezaji wengi ambao tunasema ni wachezaji wazuri, lakini watakuwa wazuri zaidi pale ambapo watakutana na timu za kawaida. Lakini once Yanga wanakutana na timu ambazo ni ngumu, bado Yanga haina wachezaji wazuri ambao wanaweza kwenda kuibeba timu kwenye mashindano makubwa. Mfano tunaenda kwenye hatua ya makundi sasa hivi. Tukienda kwenye hatua ya makundi ndo watu watakuja kuona hiki ninachokizungumza. Kuwa na wachezaji wengi tu kwenye timu ambao wanaonekana ni wazuri kwenye macho za watu, kwenye macho ya watu, haikupi wewe assurance ya kuamini kwamba umemaliza kila kitu. Niliona taarifa moja juzi ya Miguel Gamondi anahitaji wachezaji wapya kwa sababu tayari amegundua kwamba timu yake bado ina changamoto nyingi, especially kwenye eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Timu haitengenezi nafasi nzuri, timu bado inaonekana kutokuwa na ubunifu mkubwa, lakini bado hata kwenye safu yake ya ushambuliaji magoli yameshindwa kupatikana kiasi kwamba anavyoenda kwenye hatua ya makundi ambapo anaweza kukutana na timu bora zaidi, atashindwa kufunga magoli na mwisho wa siku anaweza asifanye vizuri kwa sababu hizo. Ingawa kwa sababu mwalimu amelizungumza hilo mbele, maana yake ni kwamba hata viongozi wanalijua, ina maana wanaweza kukaa dirisha dogo wakaboresha wakaongeza tena wachezaji wengine ili pengine kuanzia Januari kwenda mbele tukaiona Young Africans ikibadilika. Lakini kwa sasa hivi tutaiona sana Yanga kwenye hizi mechi za kawaida ikifanya vizuri, lakini itakapokutana na mechi ngumu hatuwezi kuiona Yanga, sioni kama inaweza kwenda kufanya vizuri kukutana na zile timu ambazo zina wachezaji wengi wazuri ambao wametengenezewa muunganiko mzuri.
Kwa hiyo una maana Alex Ngereza, hawa Maxi, Pacome hawawezi kuisaidia Yanga kwa sasa.
Kwa sasa hivi Pacome, Maxi hawawezi kuisaidia Yanga.
Tayari? Kwa hiyo ulivyosema mwanzo, ina maana kwamba hawa Pacome pamoja na Maxi hawana msaada kwa Yanga kwa sasa. Inabidi Yanga wapate wachezaji wengine wazuri ili waweze kuisaidia Yanga.
Yeah, of course ukiangalia Pacome, Maxi kwa sasa sio wachezaji ambao wanaweza kuisaidia Yanga kwenye zile mechi ambazo ni ngumu. Ni wachezaji ambao wanaonekana wana uwezo wa kuisaidia Yanga kwenye zile mechi ambazo ni nyepesi, na ndio maana kwenye ile michezo ambayo ni migumu hawajaweza kufanya vizuri. Kama ingekuwa ni wachezaji wazuri wa daraja la juu ambao wana uwezo wa kucheza vizuri kwenye mchezo wowote, kuna mechi ambazo tungewaona wakifanya vizuri bila kwa sababu ya ubora wao. Mfano, angalia mechi dhidi ya Namungo, mpaka kocha alalamika kwamba sio wamecheza chini ya kiwango. Mechi dhidi ya Ihefu pia vile vile. Maxi Pacome alicheza muda mrefu lakini bado hakuwa na impact yoyote kwenye timu. Hakuonesha mabadiliko ya yeye kuwepo wake uwanjani na mechi ambazo hazikuwepo. Unajua unapokuwa upate nafasi ya kucheza mara kwa mara, siku ukipata nafasi inabidi umuoneshe mwalimu tofauti ya kwako wewe na yule mtu ambaye alikuwa anaanza kwenye kikosi. Lakini bado ukiangalia kiwango ambacho alikionesha Pacome Zouzoua kwenye mchezo dhidi ya Ihefu, ulikuwa unaona bado ni mchezaji ambaye hata kama atawekwa nje mechi nne, bado kile ambacho alikuwa anakitoa ni cha kawaida ambacho mchezaji mwingine yoyote anaweza kuingia na kukitoa pia vile vile. Kitu ambacho bado kinanipa wasiwasi kwamba inawezekana hata kwenye michezo mingine inayokuja hawa wachezaji bado wasiwe na msaada mkubwa kwenye klabu ya Young Africans.
Lakini Pacome watu wanamuita mpaka profesa wa boli.
Lakini aliitwa profesa kwenye zile mechi mbili za kwanza dhidi ya KMC na dhidi ya nani na dhidi ya JKT na mechi zile dhidi ya Asas. Lakini kwenye zile hizi mechi zingine ambazo zilifuata dhidi ya Namungo na Ihefu, uprofesa wake haujaonekana. Uprofesa wake uliishia kwenye zile mechi mbili za kwanza za ligi na mechi mbili za kwanza za mashindano ya kimataifa. Lakini kwenye mechi zingine ambazo zilifuata uprofesa wake haukuonekana kwa sababu Yanga walikuwa wanakutana na timu ambazo ni bora, ambazo zina wachezaji wazuri na wenye uzoefu mkubwa kiasi kwamba ukienda kumweka Pacome kwenye zile mechi ambazo unakutana na timu ambazo zina wachezaji wazuri hawezi kukupa kitu kizuri. Na ndio maana kutoka ile mechi dhidi ya KMC Kwenda mbele, grafu yake haikuzidi kupanda, ila grafu yake ilizidi kushuka. Na mchezaji yoyote yule ambaye grafu yake badala ya kupanda inashuka, maana yake kuna vitu ambavyo vilimfanya yeye akawa vizuri kwenye ile michezo ya kwanza ambayo ulianza kumtazama. It is either ni mchezaji wa mechi ndogo, alikutana na mechi ndogo na timu ndogo za kwanza akaonyesha kiwango kizuri, na akikutana na mechi kubwa akaanza kufanya vibaya, ama ni mchezaji ambaye ana kiwango cha kawaida ila kwenye zile mechi za kwanza alikuwa na siku nzuri. Yani unajua kuna ile unaamka tu una morali, yani unakuta tu una uwezo wa kufanya vizuri kwenye mchezo wowote. Kwa unakuta kuna zile mechi za kwanza ambazo anakuwa nazo.
Kwa hiyo Pacome ni mchezaji wa mechi ndogo.
Yeah, of course Pacome ni mchezaji wa mechi ndogo, bado hajani prove kwenye zile mechi ambazo Yanga wanakutana na timu ambazo ni bora. Ukiangalia mechi ambazo wamekutana na timu ambazo ni bora hajafanya vizuri. Kiasi kwamba kama angefanya vizuri kwenye kila mechi ungesema okay, yes, Yanga apata mchezaji mzuri. Lakini ikitokea mchezaji anafanya vizuri kwenye zile mechi ambazo wamekutana na timu za kawaida, basi yani ikitokea mchezaji anafanya vizuri akikutana na zile timu za kawaida halafu mkutana na timu kubwa hafanyi vizuri, maana yake sio mchezaji wa kumtegemea. Kwa sasa hivi Yanga haiwezi kusema eti ikae imtegemee Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua bado haonekani kama ni mchezaji wa mechi kubwa, ila anaonekana kama ni mchezaji wa mechi ndogo, na ndizo ambazo wamefanya vizuri. Zile zote ambazo ni kubwa ambazo Yanga amekutana nazo, yeye hajafanya vizuri kama mchezaji kwa nafasi yake.
Tuje kwa Miguel Gamondi. Mwanzoni alianza na 5-5, ikaja 2, ikaja 1, sasa hivi akaja sare, sare alipata, hajapata sare. Akaja akabondwa. Unaonaje grafu yake? Je, ataisaidia kweli Yanga na
Kwanza kinachomuuza